Mama yani na stress sio za nchi hii. Nisamee tu bure.
Yaani stress za nini ambazo usalimii watu?
Eh, wewe acha tu. Kuna kiwanja chetu pale unakifahamu nadhani kina mgogoro. Yaani kwa wao wamenivuruga hapa hata sielewi.
Yaani ndio ulikuja juzi na ndugu zako sijui mna migogoro ya kiwanja, umevaa kale kanguo, matako yako juu kama breki za Honda, unalinga una nini? Nilikuona hapo nikawa nakuangalia hata wakikutapeli kiwanja. Yaani unajionaje ukiamka asubuhi ukakuta hayo matako hayapo? Ukaamka asubuhi ukakuta matako hamna kabisa. Si utaona kama vile tutazika tutasafirisha. Akili ziko kwenye matako, ndio maana unagombania viwanja vya familia. Mimi nimenunua kiwanja changu hiki hapa. Na sina makalio kama ya kwako. Yaani akili iko kwenye matako we dada, ndio maana usalimii. Una kiburi cha matako. Nakwambia ukweli. Mimi hapa nilikuwa nina nini matako nilikuwaga nayo kama hayo. Angalia. Nikafanya surgery nikayatoa. Nimeyatoa hayo matako.
Eh, aujourd'hui aussi c'est.
Yaani sijui ikoje hili danili dada hii.
Mama, basi imetosha. Yaani naona unazidi kunichanganya. Yaani unaongea mambo mengi mara sijui makalio sijui amefanyaje fanyaje. Nimeshakwambia sikukuona. Makalio yangu yameingiaje hapa? Na hata wewe ungekuwa nao ungeonekana unaringa vile vile. Kwa hiyo sipendi maneno.
Basi anajiona kama vile dunia nzima ni ya kwake. Hivyo hata bubu nanili wanafanyaga surgery Muhimbili unavipata. Yaani akili ziko kwenye makalio. Sema yuko kwenye fakti. Kikweli hata mimi ningekuwa na lukalio nisingekuwa hapa. Yaani ningekuwa zangu nishapata passport, niko zangu nje ya nchi. Anyway, uumbaji wa Mungu hauna makosa. Kaburangane, yaani makalio yako ni mabaya.